Walinda amani kutoka Tanzania waliopo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamepongezwa kwa kuwa na uhusiano mzuri na wananchi wa nchi hiyo. Sambamba na hilo, walinda amani hao wameshauriwa kutekeleza kwa weledi na ujasiri mkubwa jukumu lao la msingi katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yamesemwa na Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli, mkuu wa utumishi JWTZ, wakati wa sherehe za kuwavalisha nishani za Umoja wa Mataifa kwa walinda amani kutoka Tanzania waliopo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Medal au nishani ni kitu ambacho cha heshima kwa mwanajeshi. Mwanajeshi akiipata nishani ambayo tunasema medal, kwa kweli ni kitu ambacho kinampa morali, kinampa nguvu, anatambulika kwa kazi aliyoifanya. Walinda amani na waomba waelekee kwenye ile mandeti ambayo wamekuja kuitekeleza hapa kwa wenzetu, sababu jambo lao kubwa ni kuwalinda wananchi ambao wanapata madhara.
Mimi nimezipokea kwa namna ya pekee kabisa kwa sababu inanionyesha utumishi uliotukuka ndani ya mission hii ya Umoja wa Mataifa kwa maana ya MONUSCO, lakini pia katika tukio hili kwa